Well, Brenda, good morning to you. Yes, indeed, yesterday, Wednesday, when the drivers and matatu operators in some towns, including here in Kakamega, had made real their threat to withdraw their vehicles from the roads and, of course, jeopardizing transport of course, ferrying of passengers from point A to various other destinations. So here in Kakamega, this exact point yesterday, it was quite clear, and of course, other stages here, matatu terminal here in Kakamega, but as it is evident behind me, is that the matatu operators have already returned their vehicles back to operation. Remember that yesterday there were no matatus here. Of course, here Kakamega, there are roads emanating from here to Webuye, Kitale, some roads are emanating from here to Kisumu, and others are from here to Busia, Bungoma, those routes. And so Kakamega is quite central here in terms of our public transport. And so yesterday, that actually strike. And of course, we talked to them. They were actually decrying what they termed as the directive by the Ministry of Transport through the National Transport and Safety Authority, NTSA, to issue fresh guidelines for them to undertake fresh courses. They were arguing that those fresh courses they were actually needed to undertake were actually, of course, still costly. So really saying that maybe it's not quite timely for the guidelines to be put in place, remembering that, of course, all of them have licenses, and so they normally renew them. But remember that when they go to renew them, they have actually not been issued with the new licenses unless you've actually undergone the new refresher course. But remember that the CS in charge of transport, Kipchumba Murkomen, had already suspended that, of course, that for a period of about 2 months until 9th of September, but that did not deter them from withdrawing their vehicles yesterday. But today, the operations are now back to normalcy, buzzing with activity. And so let's just speak to some here. Karibu sana ndugu, pengine tueleze jina lako, wewe ni dereva wa gari gani, barabara ipi, na pengine kufikia sasa mmerejesha magari, pengine mmefikia mwafaka ama namna gani?
Kwa majina yangu naitwa David Ambonya Ambani. Mimi ni dereva naendanga njia ya Eldoret, na jana kukoma kwa sababu tumerudishwa shuleni na retired president aturudishe shuleni. Sasa tumeshangaa kila president akuja tutakuwa tukirudi shuleni, na accident inaitwa accident. Hakuna dereva anatoka nyumbani akijua anaenda kufanya accident. Ni kuna bahati mbaya inaweza tokea hapo na gari imekataa, dereva anashindwa kumudu hiyo gari. Kwa hivyo tungeomba serikali, kama kuna shida tunashauriana na watu wa matatu, dereva anajua tutaelekeaje, na zaidi tunajua itakana uendeshe gari kama huko mlevi, hiyo tunajua, lakini kuaraziwa na polisi na labda hujakunywa, gari imefanya accident, hujui nini imefanyika.
Okay, si pengine mafunzo haya mapya hayahusiani na ulevi, ila tu pengine kuweza kuwafunza mbinu mpya, na pengine unakumbuka waziri alikuwa amesema watakuwa wakiweka mambo na kiteknolojia ndani ya magari, kwa muweze mkujifunza haya mambo ya kiteknolojia ili kuweza kuzuia visa vya ajali.
Hapo nakubaliana na waziri. Science tulifunzwa shuleni, inaweza kuwa ulifunzwa miaka 10 iliyopita ama 20, sasa umesahau. Kurudi shule hatukatai, lakini cost yenye tunaambiwa tutoe ndio turudi shuleni ile imetushinda.
Asante sana. Pengine usongee karibu, tueleze wewe ni dereva ama pengine mhudumu wa matatu namna gani, na pengine wale ambao ni wawakilishi wenyu wa vyama vyenyu vya ushirika wameweza kukutana na wale wadau, ndipo mkiweza kuafikiana kurejesha magari hapa, na pengine mtaendelea namna gani kuhusiana na mafunzo haya mapya?
Kwa majina kamili naitwa Protas Ngozi. Nashughulika na Royal Rift Shuttle. Tuliambiwa tumespend mambo ya mgomo na tumeingia kazi rasmi leo. Kwa vile tuko kazi, shida ni moja. Mambo ya mafunzo kwa driver, hakuna mafunzo mapya ambayo waziri anaweza kuwa analeta. Hii sekta ya matatu hii ni ushuru ambayo tunatozwa, si mafunzo, kwa sababu mtu alijifunza gari mwaka wa 1970 wakati Murkomen mwenyewe kama waziri alikuwa bado ako shule. So sijui Murkomen, barabara ya Kenya imebadilika 1980 na saa hii science imebadilika. Hii ni katika hali tu ya kunyang'anya sisi. Kitu cha pili, driver mmoja huyo huyo driver ana PSV, driver ako na license, driver ako na badge. Hizi vitu vitatu zote tunalipia ushuru. So kurudi shule tena, wewe wakati unaenda kurenew license wanakuambia kwamba uende kwa masomo. Hiyo ni kama wanakuambia kwamba hawataki watu wafanye kazi. Na hii serikali wakati tuliwapigia kura walisema ya kwamba wana create Job opportunities. So ndio, job opportunities gani kwa mahustlers? Na sisi ndio hawa mahustler wanatesa, tuende shule. Mtoto mwenye ametoka university jana ndiye anasimamia driving school, ako na 20 years, anaweza fanyisha namna gani mimi mtihani, mtu ambaye niko na miaka 70 nilijifunza hata gari kabla hajazaliwa.
And sorry, of course, we are still here at some of the various matatu terminal here in Kakamega town. And according to the matatu operators here, is that the cost is a bit costly to them, given this economic environment here. But of course, they claim they are not that rigid and are not opposed to it, but except for the factor of costs, which they're actually supposed to incur before they undertake the refresher courses. But as it is, matatu operations have already resumed here in Kakamega, and so passengers are not really jeopardized.